Kuelekea kwenye mchezo huo, kocha wa kikosi cha KMC Kally Ongala Makalimangonga Ongala amesema anaheshimu Young Africans, wamefanya uwekezaji mkubwa zaidi, wanalipa wachezaji mishahara mikubwa, wanalipa makocha mishahara mikubwa. Sio hilo tu, wana watu wengi sana, kiwepo pia hata waandishi wa habari. Si unajua wale wana jopo kubwa eh? Haya sio maneno yangu, lakini haina maana kwamba hawawezi kupata matokeo mazuri. Kwa tafasiri hiyo, turejee tu mechi ya kikosi dhidi ya Singida, of course Black Stars. Huyu hapa Kally Ongala.
Kwa hizi siku chache wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho, iliyobakia tu kucheza tu mechi. Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. Ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league, na yani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea, lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi basi kesho automatically itakuwa vile. Huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tu respect Yanga na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde. Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha analipa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point tatu. You know, anything is possible. Tunaamini kwenye wachezaji wetu, tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri, sisi tutapigana. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive na plays a part kwenye mchezo. Na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo, tutapambana. Whatever result itatokea, itatokea tu.
Yanga wachezaji wanalipwa pesa nyingi, makocha wanalipwa pesa nyingi, wana mashabiki wengi. Sio hilo tu, wana waandishi wengi pia. Kocha wa kikosi wa wananchi Young Africans Winnie Hamdi Miloud yeye amesema kwamba mechi ya JKT Tanzania ilikuwa ni mechi ya ligi kuu na ni mechi ya ubingwa, haikuwa ya championship. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi dhidi ya kikosi cha KMC ni sehemu ya kile alichokipata kwenye mechi ya kwanza, lakini anaamini mashabiki hawakufurahishwa na matokeo, hata wao pia hawakufurahishwa vivyo hivyo. Kumbuka tu kwamba ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kwenye benchi la ufundi la wananchi Young Africans, na anaahidi alama tatu siku ya kesho, lakini hofu yake timu nyingi za level ya JKT Tanzania wakiwemo KMC wanajilinda sana, kitu ambacho kinawapa ugumu. Huyu hapa Hamdi Miloud akithibitisha juu ya hilo, kiasi gani kwake anaamini kwamba itakuwa ni ngumu zaidi.
This game also, like JKT, is a strong game. It's another game of cup. That's not a game of championship. We'll do everything to win this game and take 3 points. The fans are not happy. Also us, we are not happy. We want to win the last game. Also for me, that's my first game with Young African. So when one coach arrived in new club, another team, he really want to win his first game. But we draw. I am agree with the fans. They are reason because we are a big club, big team, and the fans want to win all the game. But believe me, also me, coach, and the players, they want to win all the game. For tomorrow, we will do everything to win this game because we really need 3 points. That's very difficult to play against a team who they play with one block team, very back. JKT, they play 80%, 90% like that, and they want only one thing, to make one counter attack to try to score one goal. So when we play against a team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. Last game, we are not lucky. We have many chances to score. Football sometimes is like that. We can do everything. The ball not want to go inside the box. That's football. We must to accept that. But there's not will be happen two times, three times. And also the goalkeeper of JKT, he make a very good save. So bravo for him. That's like that football.
Yes, bravo kwake golikipa wa JKT Tanzania kwa kile alichokifanya ile siku, na si kwamba JKT Tanzania hakucreate nafasi, wali create, lakini Young Africans nafasi ambazo walizitengeneza pia ndizo ambazo zilizuiwa na golikipa kwa engo ya saves, na hilo ndilo ambalo kaliweka wazi zaidi. Kwa hiyo yeye yupo katika maisha yale ya fair play.
Yeah, of course, unajua ameongea vizuri sana.
Unaambiwa play fair, be Be positive.
Fair. Yes, our game is fair game, be positive.
Be positive.
Yes.
Okay.
Na ameongea vizuri mwalimu Miloud Hamdi.
Ameuzungumzia jinsi gani Yanga ina struggle inapokutana na timu ambazo zinakabia chini. Of course, na ni kitu ambacho hakijifichi. Yanga kuna kwenye game yao kuna kitu kimepungua. Kuna mtu anaitwa third man running ama mchezaji ambaye watatu anayekimbia huru. Sasa hivi sikioni kwenye timu ya Yanga. Kama akipo, yani kimepotea. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kikifanya Yanga kuwa hatari zaidi kwa timu ambazo zinakabia chini. Tunakumbuka Mudathir msimu uliopita na msimu ule ulioisha pia. Ni mchezaji ambaye alikuwa akipop up kutokea deep kwenye midfield anaenda kufunga. Why? Kwa sababu alikuwa ndo mchezaji wa tatu anayekimbia huru. Lakini ameongezeka Max pia alikuwa na hiyo trend ya kufanya kitu kama hiko. Lakini kwa sasa unaona Yanga wakikabiwa chini kabisa, timu zikikabia chini, Yanga wana struggle kuona mtu wa tatu akiwa anapita. Kwa hiki it's either wachezaji bado wana struggle kuadapt kwenye mbinu za mwalimu mpya ama alivyokuja Sead Ramovic kuna kitu alikibadilisha kwenye uchezaji wa Yanga. Sasa hivi amekuja mwalimu Miloud Hamdi, naye kuna kitu kingine anajaribu kukiimplement. Kwa as long as Yanga wanacheza na timu ambazo zinakaa chini, kama wakiendelea kucheza vile ambavyo wamecheza kwenye hizi mechi zilizopita, watahangaika kwa sababu ile kasi ambayo Yanga amekuwa nayo misimu ya nyuma, kumfungua mpinzani, kumlazimisha afanye makosa, especially wide ama midfield wa pembeni kuingia ndani, kuwafanya kwamba okay, nyinyi si mmekaba huku, basi mimi nataka niingie kwenye hizi half space, mje mnifate mimi huku pembeni, acheni kwa hawa ma right back ama left back wapite. Hiki ni kitu ambacho yani uoni Yanga wakiwa na ule kumlazimisha, kumforce mpinzani, yani kivyovyote lazima ufunguke. Hiki ni kitu ambacho kimepungua kwenye kikosi cha Yanga, na naposema kwamba Yanga hawako kwenye level yao, kuna mtu anaweza akanichukulia tofauti, yani akawa kwenye mawazo yake maybe
Kwamba unafanya kampeni utafuta ubovu wa Yanga, udhaifu wa Yanga.
yes, lakini no. Lakini ukiangalia timu ambayo ilivyokuwa ikicheza misimu mitatu iliyopita na the way wanavyocheza kwenye hiki kipindi, yani kuna baadhi ya wachezaji unaona hata ile level yao ya kujituma ndani ya uwanja haiko sawa, na hiko ndo kitu ambacho kinapelekea hata baadhi ya mechi zinakuwa ngumu kwa Yanga, kwa sababu ile determination, ile desire, appetite ya kusema kwamba sasa mimi naitaka nakuja, kuna kitu kimepungua. Kuna ukiangalia kwenye backline ya Yanga, Baka bado ana ile determination, Job ana ile determination, unaona kabisa kwamba anapambana kweli. Kwenye midfield Aucho unamuona bado yani ile anataka kuonyesha kitu. Njoo kwa Mudathir, hayuko kwenye energy level ile aliyokuwa nayo.
Sio yule ambaye unamfahamu.
Yes, njoo kwa kina Pacome, njoo kwa Aziz Ki, njoo kwa nani.
Okay. Sawa.
Kuna namna ambayo Yanga as a team kuna wachezaji wana perform kwenye level ile kubwa, alafu kuna wachezaji kidogo yani ile level yao kujituma, it's either uchovu ama I don't know, ama system mpya ya mwalimu anajaribu kucope kuendana na mbinu mpya za mwalimu, ila kuna vitu haviko sawa especially kwenye ile forward line ya Yanga.
Okay, mijadala imekuwa mingi sana Makanda, ikiwepo issue ya Yanga, sio wachezaji wakiwa na mpira na bila mpira, kuna wengine wanakuwa bora, wengine kutokuwa katika kiwango bora sana. Mwalimu anarudi na anaamini kwamba KMC ni level ile ile ya kina JKT Tanzania. Kilicho wafanya JKT wao safe ni Yakubu Suleiman goalkeeper, according to coach Afozi Hamdi Miloud. Kama isingekuwa hivyo, maanake labda wangepata of course matokeo mazuri, lakini yeye mwenyewe kumbe kwenye mentality alionayo Yanga wanatakiwa kushinda kila mechi, mashabiki hajafurahishwa na wanatakiwa baada ya kushinda mechi wachukue ubingwa. Kimbinu wewe unavyotizama hii mechi pamoja na ufundi kiujumla, unaiona ni game ya aina gani? Before tujajaji kauli ya kocha ambaye off mic hapo kwa unaniambia.
Ni mchezo ambao Yanga atarudi akiwa na faida kulingana na aina ya timu anaenda kukutana nayo na namna wanavyocheza. KMC kwenye siku za hivi karibuni chini ya Kally Ongala wamebadilisha kabisa system yao ya kiuchezaji. KMC anatumia zaidi counter attack kwa sababu ana uhakika eneo la katikati ana watu wazuri wa kuanzisha hizo counter, ana progressors wazuri wa mpira katikati mwa uwanja na changamoto yake kubwa imebaki tu pale juu kwamba ni nani ambaye ataenda kuzitumia sana zile nafasi ambazo atazipata. Lakini muundo wa timu, idea ya kocha ni twende tukacheze kwenye counter attacks. Muundo wake kwenye 4-2-3-1 atakayoianza katikati mwa uwanja, progressors wa hizo pasi amekuwa ni bwana mdogo Redemptus Musa, bonge moja la midfielder.
Of course.
Ana composure kwenye eneo la katikati, anapenda hizo kucheza kwenye tight space, ukimpress Pipino.
Umeona amemwongeza yule kijana anaitwa nani? Pipino bwana.
Yeah, ukimpress kwenye ile eneo la katikati wata coordinate na mwanae Pipino, timu inasogea kwa muundo huo.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo wana progressors wazuri sana wa mpira hasa kwa pasi. Halafu juu Ana Ibrahim Mao ambaye yawezekana ndiyo silaha pekee ya mbeba mipira wa KMC kuifata lango la wapinzani. Ibra ana uwezo huo, ana uwezo wa kuoperate kwenye tight space, utampa mpira anaweza kuchukua watu wawili mpaka watatu, lakini changamoto yake kubwa, ana distance kubwa sana ya kucheza kiasi kwamba mpaka atakapokuja kufika mwisho options zinakuwa zimeshapungua. Ibra anachukua mpira chini sana, anaweza akachukua mpira, let's say katikati ameanza labda Redemptus na Tangalo, wakimpa mpira anajikuta ana eneo kubwa sana la kukimbia kwa sababu yeye ni runner. Atarun na ule mpira, atakapokuja kufika kwenye final third ya mpinzani, atakapokutana na block either ya mchezaji mmoja ama wawili wa wapinzani, anajikuta yeye kasi yake ni kubwa kuliko wachezaji wenzie, kiasi kwamba pale mbele anajikuta yupo isolated, ama hata kama amefanya movement either ni wachezaji watatu ama wanne, wanajikuta kuna space kubwa sana wameachiana. Kwa hiyo muundo wa KMC kwenye kulifata lango la wapinzani una changamoto hizo. Lakini defense wise kina Shemvuni kule nyuma wana uwezo mzuri sana wa kucontempt mashambulizi ya wapinzani. Na baadhi sasa hivi wamepata goalkeeper mpya ambaye kwa namna walivyorudi naye raundi ya pili baada ya kumuondoa yule goalkeeper ambaye alikuwa ni raia wa Burundi, kuna kitu fulani ameenda kukiongeza kwenye timu. Kwa hiyo defensively wako safe, lakini changamoto yao nyingine ni kwamba licha kwamba defensively wako safe, issue kubwa inayowatesa KMC ni maturity.
Makosa binafsi mengi sana.
Yako mengi mno. Yani ukiangalia game ya KMC, wakibaki kwenye muundo wao, idea ya kocha, wanazuia vyema sana. Lakini sasa utekelezaji wa idea ya kocha kwenye kuzuia kwa dakika 90, hapo ndipo ilipo changamoto. Kesho wanacheza against Young Africans. Katika kitu ambacho kina uhakika wa kutokea ni watakutana na constant pressure ya Yanga. Yanga kesho atawatia sana pressure kwenye eneo lao. Hasa kuwatia pressure kwenye eneo lao, it means kama kitu kinaitwa concentration kikipungua kidogo tu, unaruhusu Yanga afunge.
Na kwenye comment hata baada ya mechi ya Singida, mwalimu alizungumzia hilo jambo kwamba wachezaji wangu mimi wana makosa mengi sana binafsi.
Yani
Safu ya ulinzi, of course, the collective the team kwenye lile eneo defensively wana shida kama hiyo. Kwa hiyo nakuelewa kwenye quality ya Yanga na utumiaji wa makosa.
Yeah. Kwa hiyo sasa kesho watakutana na Yanga. Huyu Yanga ukimpa nafasi ataitumia. Yawezekana tu unabidi uombe labda Dube asiwe kwenye A game yake, Clement asiwe kwenye A game yake, Stefan asiwe kwenye A game yake, which haitokei kila siku. Yawezekana Dube hayuko kwenye A game, Clement yuko kwenye A game. Yawezekana Clement hayupo kwenye A game, Stefan yupo kwenye A game. Stefan hayupo, Pacome yupo kwenye A game. Kwa unakuja kujikuta ili uwe safe, mfano game ya JKT. JKT walikutana na hiyo favor. Wameenda uwanjani, pool kubwa ya wachezaji wa Yanga hawachezi kwenye ile A game yao. Wameondoka na ile sare. Licha ya kwamba bado Yanga alionekana ni dominant kwenye ule mchezo. Alipiga pasi nyingi, alipossess mpira mara nyingi, alifanya attempts nyingi kuwazidi, muda mwingi alikuwa anacheza kwenye eneo la JKT, lakini mwisho wa siku kukosa ubora tu wa ile form ya wachezaji wa Yanga kutokuwa pale kwenye peak ndicho iliyofanya JKT waondoke na ile faida. Kwa hiyo kwangu ni mchezo ambao KMC yupo kwenye mtego mkubwa zaidi wa kufungwa, si kwa sababu ya muundo wao wa kuzuia, bali kutokana na level ya wachezaji walionao, hasa kwenye kucontempt mashambulizi ya wapinzani kwa muda mrefu mchezoni. So ni open game ambayo Young Africans inawezekana ile comfortability ya kucheza kwenye uwanja wa KMC inazidi kuongezeka, namna ambavyo wana flow kwenye ule uwanja inawezekana pia ikawa ni faida nyingine kwa upande wa Young Africans, kwa sababu ni uwanja ambao unawaruhusu Yanga kucheza karibu karibu. Distance ya mchezaji mmoja na mwingine inakuwa sio kubwa kiasi kwamba coordination ya pasi zao haihitaji delay hata ya sekunde 2. 1 2 mchezaji ashafanya movement, mpira unatembea kwa kasi hiyo. Kwa hiyo ni favor kwa upande wao kwa sababu wanaenda kucheza kwenye uwanja ambao yes KMC yuko nyumbani, lakini favor bado itabaki kwa Yanga ambaye naye pia siku za hivi karibuni amecheza kwenye ule uwanja na tumeona display ambayo Yanga anaitoa akiwa kwenye uwanja wa KMC ni tofauti na akiwa kwenye uwanja mwingine wowote ule. Comfortability ya kucheza pale inazalisha idadi kubwa ya magoli kwa sababu muundo wao wa kiuchezaji unapenda wao wacheze karibu karibu. Stefan asiwe na eneo kubwa la kuoperate kwamba akifanya movement ya either futi 2 tu amesha release mpira, mpira ki release Dube naye ashafanya movement, wanajikuta tayari wako kwenye lango la mpinzani. Ikitokea ni Pacome ana drive ule mpira, akidribble kidogo tayari anajikuta yupo kwenye box la mpinzani. Kuna space anaiacha, labda atamwachia Chadrack Boka mpira, kama yuko upande wa kulia atamwachia either ni Israel ama Kibwana ili apige zile cross. Kwa anajikuta kwamba bado favor nyingi za mchezo wa kesho zinamdondokea Young Africans kuliko hata KMC.
Okay, kuna huyo kijana Ahmed Bakari Pepino.
Pepino.
Watu wengi wanamfananisha na Khalid Aucho. Style of play, Aina ya mguu anaotumia kesho, pana wengi, hapana shaka walio wengi wataenda kumfuatilia zaidi, maana ni nadra sana kushuhudia game za KMC. Yani ukawa upo serious, umeshika remote yako unafuatilia pale. Lakini kesho ni siku special na ni siku ambayo yeye anaweza akajiuza pia.
Na miaka 20 kama sio 19.
Ana miaka 20, 19.
Yeah.
Sasa alikuwa kwenye timu ya juzi.
Mdogo kabisa. Yeah, alikuwa kwenye timu ya juzi.
Timu ya juzi.
Sema issue inakuja sehemu moja.
Ngorongoro Heroes ya na chini ya Boniface Mkwasa Master.
Yeah.
Ila ile game alikuwa big.
Yeah.
Unajua alikuwa big. Ila baba nimemshuhudia juzi.
Yani unajua Pipino kinachompa faida kwanza ni mwili.
Mwili umepungua saizi.
Yeah, bado umepungua lakini bado ana physicality fulani ambayo akisimama kwenye eneo la katikati unasema pale kuna midfielder.
Receiving yake.
Halafu yani ni mchezaji ambaye yeye pamoja na Redemptus katika kitu ambacho amefanikiwa sana. Yani ni partnership ambayo imekubali. Unajua anajua Pipino, anajua Redemptus sasa hivi nikipata mpira Redemptus yuko eneo fulani.
Yuko wapi?
Redemptus akipata mpira najua mgongoni ama kulia kwangu yuko Pipino. Kwa hiyo nikililizu mpira hata nifungwe kitambaa machoni, mpira utamfikia tu Pipino.
Okay, bwana, tunaenda break dakika chache zilizofuata kwa sekunde chache tu.
Na nilikuwa najaribu kumzungumzia Pipino, ni aina ya midfielder ambaye anakupa assurance kwamba mpira ukifika kwake hautopotea. Yani ni press resistance, ni mchezaji ambaye once hata ukimpelekea gandamizo lolote, shinikizo la kutaka kuchukua mpira, hata mwende wawili, atapita na atapeleka mpira sehemu sahihi. So unapokuwa na mchezaji kama huyo, anakuwa kama gundi kati ya safu ya kiungo pamoja na kile kiungo cha washambuliaji ama eneo la washambuliaji. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa KMC. Na the way Yanga wanavyocheza kwenye midfield yao, yani Mudathir kama energy level yake ile ya kusafa imepungua.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa faida kwa Pipino kesho against mtu ambaye anamwadmire ambaye ni Khalid Aucho.
Kocha wao
Nawakumbusha kitu kimoja. Max Nzengeli mpia aliwahi kuulizwa ni mchezaji gani kutoka Tanzania unatamani kucheza naye timu moja. Max alikwambia Redemptus Musa.
Bwana we.
Midfielder ya mpira yule kaka.
Kesho naonana naye pale.
Kwa watu ambao hawafahamu watu, kesho angalie mechi ya Yanga na KMC.
Okay.
Inawezekana hata KMC akazidiwa, lakini angalia game wanayotoa watu wawili.
Ukiona tunakupa picha au tunakupa baadhi ya tu details hao wachezaji kawafuatilie. Namba 30 ndo Redemptus Musa.
Redemptus Musa.
Namba 45 ndo Pipino.
Pipino.
Yeah, lakini pia bwana mdogo wangu yuko pale anaitwa Oscar Paul.
Oscar Paul.
Yeah, jezi namba 23 aliofunga goli 2 mechi iliyopita dhidi ya nani?
Sasa na Oscar na Ibra ndo progressors wa mpira wa ile timu.
Dhidi ya Singida.
Yaani Ibra na mpira, Oscar ndo mchezaji wa kufanya movement. Sasa ukifanikiwa kumblock Oscar, Ibra ana sehemu ya kupiga pasi.
Okay. Twende kwa kocha bwana. Yanga timu nzuri. Yanga inawalipa makocha pesa nyingi, inalipa wachezaji pesa nyingi, ina waandishi wa habari wengi. Lakini haina maana hatuwezi kupata matokeo hapo kesho. Tumewapiga Singida wakiwa na sifa hizo za Yanga. Kauli hiyo umeelewa vipi? Ni kiufundi na mbinu kuelekea mechi ya kesho?
Mind game. Mimi naweka zaidi kwenye engo ya mind game.
Minds game.
Kujaribu kutoa attention, kuiondoa attention kwa upande wao, focus ibaki kwa Yanga kwamba jambo lolote litakalotokea kwenye mchezo ule ambalo litaonekana limewafavor Yanga, either ni kosa la mwamuzi ama jambo lingine lolote ambalo litaonekana kuwakandamiza KMC, kauli yake itakuja kumbaka.
Sio kwamba na discredit kinachofanyika na Yanga wawekezaji kwamba unahitaji endorsement ya kutosha ili ufikie mafanikio.
Tumepoteza. Hata akisema discredit, huo ndo uhalisia. Yani huwezi ukadiscredit kitu ambacho ndicho uhalisia. Yani leo ukitaka KMC iwe bora kwenye taifa letu, mtu ambaye KMC atamtazama kwenye kio ni Simba na Yanga ambao ndio wanafanya huo uwekezaji, ndio wanaimport wachezaji bora, ndio ambao wanazungumzwa sana, because hutazungumzwa kama hauna sababu ya kuzungumzwa.
Acha bwana.
If you make a story, wewe ndio utakayezungumzwa. Kwa hiyo kwa upande wa KMC na kocha wake Kali, mimi Kali nimeiona zaidi kama ana set your mind game kuelekea huu mchezo kwamba chochote kitakachotokea kwenye mchezo ambacho kitaenda labda kuikandamiza KMC, kauli yake itambaka, which haina msaada wowote kwake kwenye ule mchezo wa
Mimi nafikiri
Kwenye hiyo game.
kesho, kwa sababu kuzungumzwa kwa Yanga, malipo makubwa ya benchi la ufundi la Yanga, quality ya wachezaji wa Yanga na malipo wanayoyafanya, yawezekana ikawa ina portion ndogo sana kwenye matokeo ya kesho.
Sio kwamba wasiwalipe. Maana kwamba mnagharamia lakini mwisho wa siku mnadondosha.
Si mbaya, unaweza ukamlipa Pipino milioni 40, si mbaya.
no. Mi
Amfuate tu amfuate Mea Songoro pale, mwambie Songoro, Pipino milioni 40.
Bwana, kuna niliona alitoa
Inawezekana.
nafikiri alicho
dukuduku pia kwenda kwa waandishi wa habari kwamba tunajua muda mwingine labda ni maslahi au la mmewekeza nguvu kwa Simba, Yanga na Azam, lakini kuna KMC hapa.
Inatumia vijana wengi wadogo wanafanya kitu kikubwa. Kwa nini pia msiwape airtime vile vile kama mnavyowapa hao wengine? Leo alikuwa na madukuduku mengi sana leo.
No. Mi nilichomuelewa Kali, Mwalimu Kali ni sehemu moja kwamba okay, tunaenda kucheza na timu kubwa. Kila mtu anafahamu mishahara ya wachezaji wa Yanga. Kila mtu anafahamu majina ya wachezaji wa Yanga.
Yaani mtu kulipa milioni 15, milioni 20, milioni 40 kitu cha kawaida per month.
Yes, yani hiyo sio issue tena. Kila mtu anafahamu. Ila ni ana send statement kwamba sawa, tunaenda kucheza na timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, lakini kesho tutaenda kuput up a fight.
Umetoka KMC huko unalipa milioni 1.5.
Yani hatutoenda tu kuwa wanyonge kwa sababu tunacheza na Yanga tufungwe kirahisi. No, tunaenda kupambana, tunazitaka hizo alama tatu kwa sababu tumefanya hivyo dhidi ya Singida na tumeonyesha kwamba tunaweza.
Tunaweza.
So sisi kucheza na wachezaji wenye majina sijui wanaolipwa mishahara mikubwa si issue. Kesho Yanga ajiandae na mechi. Hicho ndo nilichomuelewa kwamba yani msichukulie nyinyi ni Yanga basi mkajua mnakuja kuchukua alama tatu kirahisi kabisa KMC. Mje na nyinyi kwa tahadhari. Mkija na ile business as usual, tunaenda kucheza na KMC, tushazoea kuwafunga goli 5, tushazoea kuwafunga goli 4. Ndio kitu ambacho Mwalimu Kali naye kama anatuma ujumbe kwa Yanga kwamba guys, kesho mkija mtegemee game ambayo itakuwa tough.